Na katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa kilimo hapa nchini amekashifu kampuni za majani chai za Ekaterra na James Finlay kwa kuendeleza kile anachodai ni utumwa mamboleo. Francis Atwoli amesema muungano huo umeelekea mahakamani baada ya wao kufeli kuafikiana juu ya mkataba wa mishahara na marupurupu kwa zaidi ya miaka miwili. Atwoli amesema iwapo mahakama haitawasaidia basi huenda zaidi ya wafanyakazi 10,000 wakagoma katika sekta ya majani chai hapa nchini.
It has taken time, and as you are aware, most of employers in this country, they are now employing exploitative measures or methods. One, by outsourcing workers, and two, with rampant provision of tea plucking machines and giving workers poor contracts, including casualization, temporary jobs, seasonal jobs, jobs that are not permanent. We have equally appealed to the government in the highest office on the land, in the office of our President, William Samoei Ruto, to outlaw outsourcing of labor in this country. Because the outsourced labor is tantamount to indirect slavery to our workers in this country.